Dhambi kubwa ninayofanya duniani hivi leo mimi ni kula, lakini siku nitakapookoka katika hiyo dhambi ya kula nitaishi na Yesu milele.
Guys, hey, wallahi yani kuna vitu vingine kwa hii dunia sijui mtu utaongea vipi mpaka ueleweke. Guys, huyu ni pastor ambaye anajulikana kama Pastor Mackenzie, au sio? Huyu ni pastor ambaye anajulikana sasa, amekuwa famous kwa sababu ya uhuni aliofanya, yani uhuni ama ubaya ama uovu aliyoukithirisha kuufanya ndani ya nchi ya Kenya ndio ulimfanya mpaka akafahamika karibu dunia nzima, mpaka ikafika time mpaka kituo kikubwa cha habari duniani Al Jazeera wakawa waanza kuangazia habari zake. Na ni pasta ambaye alipelekwa kwenye koti ama alipelekwa kwenye serikali, mikono ya serikali, lakini mpaka sasa hii hajapatikana na hatia. Yani yale yote aliyoyafanya mpaka sasa hii tunavyoongea, serikali inasema kwamba haiwezi kumfunga kwa sababu hajapatikana na hatia. So imekuwa tu tutamfunga, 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 lakini mpaka sasa tunavyoongea, mpaka leo tunavyoongea, ama tunaingia Novemba, ni visanga ambavyo vimefanyika karibu miezi 8, 9 iliyopita, lakini mpaka sasa tunavyoongea, as we are talking at the moment, hajapatikana na hatia yani. Lakini kuna nchi zingine za shtua na za furahisha kiukweli, kama one of it is our country Kenya. Huyu ni mtu ambaye mmeenda mpaka mmefukua mili ambayo imezikwa chini, mmeenda mmetoa mili ambayo imezikwa chini, lakini evidence mpaka watu wamejitoesha wakasema, mimi nilichukuliwa, mtu wangu alichukuliwa na pasta, akaambiwa asikule mpaka ajinyonge, asifanye nini mpaka akufe, lakini still bado nasema hamjampata kwa hatia, na kwa hivyo haizi akafungwa jela, haizi akaadhibiwa, haizi kutumikia kifungo. Where are we heading? Sasa the same pastor leo anasimama anasema ya kwamba yeye yajua yaishi, lakini yafanya dhambi kubwa sana hapa duniani. Yaani yaambia watu kwa gereza kwamba yeye yafanya dhambi kubwa hapa duniani. Yakwambia yani hata wewe pia ukimsikiza yeye yasema kwamba yafanya dhambi kubwa hapa duniani. Na dhambi gani ambayo yalifanya hapa duniani? Kwa sababu yala. Because he's eating, that's why he's claiming that anafanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu. So kumaanisha kule kukula kwake yeye, according to him, yeye kama pastor, kule kukula chakula, eating, kukula, kukunywa ni dhambi. Kukula na kukunywa kwake ni dhambi. You're not supposed to eat, you're not supposed to drink according to him. Haufai kukula, haufai kukunywa, na ukikula ama ukikunywa, hiyo ni dhambi kulingana na yeye. Na ndio pale yeye akiulizwa kwa nini sasa wala ndo paka uko jela, yasema yabidi ale kwa sababu yuko jela na yala, lakini yajua yafanya dhambi. Yeye si yuza survive bila kula. Ninasema akitoka jela, ahadi yake aliyoitoa ndio hapo, nikitoka hapa hapo jela maanisha ama hapo rumande, akitoka hapo akiachiliwa huru kama anavyotarajia yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe akili yake yajua ya kwamba siku moja yule Mungu wake anayemwabudu, yule Mungu wake anayemtuma ya kwamba aambie watu wasisome, aambie watu wasikule, aambie watu wasifanye ABCD, waende Shakahola, huyo Mungu wake anayemwabudu yeye yuamini ya kwamba atamtoa pale maskani. Na nasema akiyatolewa ile once tu akishatolewa pale maskani, basi atamfuatilia ile Mungu wake, kumaanisha kwamba hatakula mpaka atakapokufa. Na yeye kwa akili yake yajua wazi kabisa, imani yake ya mtume ya kwamba akishakufa ndio pale ataonana na Mungu wake. Guys, like seriously, I don't blame you. I don't blame him too. Where are we supposed to blame? Where are we supposed to direct our blames? Wapi ambapo tunafaa tupeleke yale malalamishi yetu, malawama yetu? Tunani tumwekee malawama kwa ajili ya huyu mtu kile kitu anachokifanya? Huu nani? Ni nani? Niambie wewe. Sababu serikali haiwezi kasaidia. Serikali ilimnyamazisha yule ambaye jiita Jesus Tongaren yule. Ilimnyamazisha dakika sumni sana. Mbona wewe hamnyamazishi? What's going on? We have to ask ourselves that question. Kitu gani kinaendelea? Mbona wewe hanyamazishwi? Na anaongea na uhuru kabisa. Anaongea mpaka kushautia mapolisi wale ambao wako gerezani. Mapolisi wa gereza, lakini hawamshughulikii. Alikuja mpaka akafile complain ya kwamba yalazwa kwenye simiti. Akafile complain ya kwamba hapewi chakula kizuri. Is the same guy ambaye mpaka alipokuwa Malindi akienda kwa mapolisi anakunywa maji, anaonekana hadharani anakunywa maji akiambia watu kitawaramba, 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 which imekuwa trending. Sasa ukiambiwa kitakuramba, unajua nani alileta? Mackenzie. Who is Mackenzie?
The person ambaye yuko behind Shakahola death, lakini mpaka leo hajafungwa wala hajachukuliwa hatua yoyote za kisheria, na ni nchi ambayo imeruliwa na serikali. It's a country ruled by government, lakini government yenyewe ambaye wewe ukiiba kitu kidogo hata kama kina thamani ya 500 unaweza ukafungwa miaka 3 4, but yeye yale yote aliyoyafanya mpaka leo yaweza akasimama na akaongea ujinga, kila mtu akasikia, na hatafanya lolote, na awe ana nguvu kabisa kuongea. Wale wote ambao kwa karibu yake wengine tunajua kabisa Pastor Ezekiel simtetei, lakini tunaona venye alipelekwa mbio na polisi na serikali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu msee. Who is there to help them? Who is there to take this guy in jail? Ampeleke kwa jela, amfunge hata kama nkuozea ozee huko, kwa sababu hatusaidii na lolote. Ni kama yatuendelea kutudanganya, yani yuendelea kutukoroga, yani kwa ufupi, kama yule mtu ama zile families ambazo zilikuwa zamfuatilia, kuna wengine waliokolewa hawakufariki kule, waliokolewa wamerudi kwenye familia zao. Je, wakiona sasa pastor yetu ndio huyo, pastor yetu hakuli na pastor yetu yakula, lakini yasema ya kwamba ile kula kwake ni madhambi yafanya, lakini yatamani mpaka leo aachiliwe ili aendeleze kumwabudu Mungu wake, asikule asikunywe, ili afe aonane na Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu kwa akili yake hiyo yasema mwisho wa dunia umefika, na hivyo basi ili mradi wewe umuone Mwenyezi Mungu lazima ufe. Na kufa huko sio kwa kuuliwa, kufa huko ni kwa kuwa usikule mpaka ufariki. Wakati wale wahudumu wake kule ndani waliokuwa wakisema ama wale waliopatikana wamefariki after kufanywa postmortem kule hospitali, walionekana wengine wamenyongwa, wengine wamekosa viungo vyao vya mwilini muhimu ambao walikuwa wako navyo vilitolewa ndani ya mwili, ili mradi wapate nini? Wapate na umauti wao. So sad. Na ukiona kitu kama hichi kinaendelea na mtu achukuliwi sheria, ndo ni sad zaidi na tia uchungu zaidi, especially wale ambao wamepoteza watu wao, wamepoteza watu wao. Yule mtu ambaye alifanya ama aliwaconvince hao watu waliowatongoza mpaka wamfuatilie mpaka wapoteze maisha yao, bado yuko hadharani, bado yuko ya enjoy life yake, hakuna mtu ambaye amshughulikia, na bado tunaambiwa kuna serikali. Which government is there? Msiniache nikatukana bure. Which government is there? No, hii si kitu ya kuchekea guys. Hii ni kitu kila mtu anafaa ishughulikie, msambaze huyu msee, kila mtu. Mbona kama kuna mtu fulani amefanywa nini na nini, tunaandika justice for somebody, justice for somebody, tunatrendisha TikTok kote huko, YouTube, Facebook, kila mahali tunatrendisha justice for somebody, justice for somebody. Why guys not looking for justice kwa watu ambao waliuliwa na Mackenzie? What's going on? Mbona watu hawatafuti justice kwa watu ambao wameuliwa huko? Ni nini inaendelea? No, I don't get it. Mimi mwenyewe personal sielewi. Natamani siku moja nielewe, but sielewi.